Napenda nimshukuru sana Kristo mfufuka kwa maongozi yake na kwa nguvu zake anazotujalia tumeweza kuwa mahali hapa kama tulivyo na tukaadhimisha Pasaka yake takatifu kwa namna hiyo iliyojawa na uhai na inayosema sana, inatangaza sana imani yetu katika yote tuliyoadhimisha tangu pale mwanzoni mpaka sasa. Tumpe sifa na utukufu Kristo mfufuka. Nichukue nafasi hii sasa nikijua kwamba nyinyi ni special. Leo ni sherehe ya Kristo mfufuka katika kanisa lote la Mungu, lakini Nayeme kwa namna ya pekee niwatakie sana heri, heri sana ya sherehe yenu ya parokia ya Kristo mfufuka. Ninamshukuru sana paroko wenu. Amenisumbua, kamenizoea zoea, amenisumbua, lakini ni usumbufu mtakatifu. Haingekuwa ni vizuri kweli kama mwaka jana hatukufika kwenye Pasaka, halafu mwaka huu tena. Na kushukuru sana Father Yuri kwa kunisumbua, na tukaona kama alivyosema Profesa, tungeweza kwenda mahali pengine, huwa tunaenda mahali pengine karibu karibu, kama hapo Mnazi Mmoja, kama Mabogini, kama Maili Sita, lakini kwa kweli Nayeme ni mbali, maana tuko karibu Kenya hapa. Tumekuja kwa sababu ya hii sherehe na kwa sababu ya usumbufu mtakatifu wa Padre Sartori. Namshukuru sana Mheshimiwa Padre Sartori. Mbona mshukuru? Yaani amepiga debe, amesema wewe kaa tu, tangaza tu parokia, lakini ufiki. Pamoja na kwamba kwa kweli nililala hapa juzi juzi tu, lakini amependa nifike kwenye sherehe yenyewe. Mpongezeni kwa usumbufu wake mtakatifu. Ninashukuru sana, namshukuru sana maongozi ya Mungu kwa haraka haraka tu mwaka mmoja, na maongozi ya Mungu hayana makosa. Huyu padri alikuwa paroko tayari kule Mbahe Harisi, na alikuwa anajenga nyumba ya mapadri ambayo ilikuwa kwenye hali mbaya sana. Tumeishughulikia kwa miaka mitatu, karibu tufungue sasa. Ikaja Nayeme na Roho Mtakatifu akasema ni Yuri, ni Yuri, ni Yuri, ni Yuri. Sasa akasema atajisikiaje kijana mdogo? Unajua mapadri vijana wanapenda sana sifa hawa. Yaani ni padri kijana ndio anashughulikia hiyo nyumba miaka yote, halafu ni paroko. Umwambie unatoka kwa padri kiongozi, utasema baba askofu unaniteremsha tena. Lakini tukaanzia mbali, tukasali, tukaongea, kwa kweli akakubali, na mambo anayofanya hapa ninaridhika mno. Na kushukuru sana kwa kazi yako. Juzi juzi tu nilikuwa kwenye semina huku nilikuwa kwenye semina za sinodi na zilikuwa zinaendelea, nikalala hapa kweli. Yaani chumba nilicholala nimelala tangu saa 4 mpaka asubuhi, ndipo niamsha tuje kanisani. Ina maana hapa ni mahali pazuri, kwa hiyo ungekuja mahali pazuri. Ninamshukuru sana mwenyekiti kwa maneno mazuri aliyosema. Ninashukuru kwa juhudi zenu zote. Kweli mimi nawashangaa na kuwapongeza. Nilipopita hapa juzi, kweli hatujamaliza miezi miwili, tulikuwa tunatembea hapo na padre ananionyesha, alikuwa ananiomba nionyeshe mahali pa kujenga ofisi ya kanisa. Tukazunguka, nikamwambia ni hapa tu, ni hapa tu. Haijaisha miezi miwili, sasa mnapaua, mnafanyaje? Niwashukuru sana waamini wa Nayeme pamoja na kamati tendaji ambayo inaonyesha kabisa ni kamati ambayo inafanya kazi kikamilifu na kwa sadaka kubwa pia, Kwa sadaka kubwa. Hapa pamoja na kwamba mnajitahidi, si kwamba mnapata fedha kirahisi. Nilipokuja hapa juzi, paroko kalikuwa kanipa, ninaingia kwenye Gari ananipa zawadi lakini amekunjia huko kwenye mkono. Sasa nikamwambia padri, kama unanipa hapa kuna kazi kubwa namna hii, una maana gani? Rudisha tu. Akafurahi kweli. Kumbe anahitaji fedha. Alikuwa ananijaribu sasa. Akafurahi kweli. Naelewa, lakini hapa ni sadaka. Na ndivyo ilivyo, bila sadaka hatuwezi kufanya lolote. Sio katika kanisa tu, mahali popote tulivyo kwenye utume, ni lazima tufunge mkanda ili mambo makubwa yaweze kufanyika. Kama hayo mnayofanya hapa. Yaani mnakwenda kwa spidi. Kule kwenye vyumba vya mapadri, ukiangalia ule uzio, ukija huku, sasa ofisi, bali alikuwa ananiambia nije nikaweke, sikuweza, nikampeleka vikari wa Rombo, na ni juzi tu amenipa taarifa kwamba nimeshapiga jengo. Kwa kweli mmefika hapa. Jamani, kama kuna fedha za siri mtusaidie saidie na sisi. Hongereni sana. Hongereni. Nipende kushukuru viongozi wetu, marafiki zetu mliotembelea kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kwanza akiwa Mheshimiwa mbunge wetu Profesa Adolf Mkenda kwa kufika kwetu na kwa kusalimu. Tunapenda tumshukuru dokta wa Ujerumani. Yaani dokta, you must be very special. Lazima uwe very special. Yaani nimesikia umetoka Ujerumani, umesoma Ujerumani. Nilitoka Ujerumani wiki iliyopita. Kweli kule wamechoka. Wamechoka sana kwa mambo ya imani. Kweli kijana wetu anasoma kule ni dokta. Alafu anakuja hapa anakuwa mwema hivyo. Anafika kanisani tangu asubuhi. Ni siku ya Pasaka leo, anakaa kanisani anangoja anangoja mpaka saa hii. Alafu anajatoa shukrani kwa Mungu. You must be very special. Ni wa pekee sana. Tunakushukuru kwa mfano mzuri unaotupa. Ujerumani umesoma huko, ni watu wa elimu ya juu, lakini wamechoka sana kwa imani na kwa maadili. Lakini wewe inaonekana yani wala hukuguswa na mambo hayo. Wewe ni wa nyumbani tu. Tunakushukuru sana dokta. Asante sana. Tunapenda kuendelea kumshukuru Mungu, na kama tulivyosema na baba paroko, ningetamani parokia hii kwa kweli ingekuwa ni mfano. Nimeita pia parokia ya Kristo Mfufuka, maana mko huku mpakani. Daima mpakani, watu walioko mpakani ni watu hatari. Tunaweza kuamka siku moja tukasikia wote mmehamia Kenya. Tunaweza kuamka tukasikia mmefanya. Kwa hiyo kwa kweli, kwa imani nilipokuwa nafikiria sasa ni mtakatifu, nikasema tumweke Kristo Mfufuka aweke beria huku. Yeye akiweka beria hakuna kitakachopita. Hakuna. Kwa hiyo kwa kweli ninawaomba, si kwa maneno tu, ni lazima mujitahidi sana, muwe exemplary, muwe mfano katika yote kabisa, kwa sababu si mnaona wenyewe, naona wenyewe mambo yalivyo. Yaani leo kule kanisa kuu tumesema ni lazima tufunge buti, tukutane na vijana wetu wa namna mbalimbali. Wiki hii nakutana, nimeshakutana tena nao, ni malezi tulio nayo na bodaboda, jinsi wanavyoendesha, yaani tulikuwa nao mwaka jana, walikuja kama 1000, tumekaa nao tukala chakula cha mchana, wakaomba wao wenyewe, Baba Askofu, tunaomba tuanze urafiki kila mwaka iwe hivi. Alhamisi tunakutana tena nao, lakini tunapokutana hivi nao hatuwaachi. Tayari tuna jumuiya moja ya bodaboda huku Marangu, na leo tumepitia Marangu kwa makusudi mazima. Nimemwomba dereva aende, tumepita njia ya Mandaka tukaenda Kilema, tukatoka sasa Kilema tukaingia Marangu ili tukute ile njia inayopanda Makomu, parokia ya Makomu kule na parokia ya juu kule kabisa inayoitwa parokia ya Ugomboni. Maana pale barabarani tulipata bahati ya vijana kijiweni ambao walikuwa wana madhambi ya kila aina pale, na katika mizunguko yetu ya kiroho wakati huu wa sinodi tukiwa tumechukua sanamu ya Mama Bikira Maria, tunasali rozari kutoka parokia ya Maua, tunakwenda hivi, tuko kwenye maandamano, watu ni wengi, ni wengi, tunapanda tunakwenda sasa parokia ya Mtakatifu Agustino wa Hippo kule Makomu. Baba Paroko wa Makomu akasema, Baba Askofu, naomba tusimame hapa. Hapa kuna kazi gani?
Tukasoma somo takatifu la Injili, tukawaombea, tukaimba, tukatumia kama dakika 10 pale, tukaondoka kuelekea Marangu, tukaenda mpaka Uongoni, tukamaliza siku yetu ya sala. Sasa baada ya wiki mbili, wale vijana, hao vijana wa kijiweni pale, hiyo njia inayopanda Marango, karibu vijana 50 wakaongoka, wakaenda kule parokiani, wakaomba msamaha na wakatoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba wameombewa wakaongoka. Wakamwomba baba paroko kwamba wanaomba akasali misa pale barabarani na kuanza jumuiya. Paroko wa Marango akanieleza, nikamwambia baba paroko, yani si habari ya paroko kwenda, kwa sababu na mimi nilikuwako. Hii ni alama wazi, haya ni matunda ya sinodi, haya ni matunda. Nakuja mwenyewe, ninakuja mwenyewe kusali misa hapo na kuzindua hiyo jumuiya ya bodaboda. Kwa kweli nikaenda, nilipofika pale napanda Marango, wamekuja wale vijana wote wamesindika kwa mapikipiki mpaka kule, tukamaliza misa kule parokiani, tukapumzika. Saa 9, saa 10 ndio tulikuwa na misa pale kwao barabarani. Tukateremka, tunapoteremka tena wakatuleta na yale mapikipiki wanapiga kelele, tukaja pale tukasali misa, wakatoa ushuhuda, tukaanza jumuiya ya Mtakatifu Paulo mwongofu. Tuliwaona ni kama Sauli wameongoka, ni kama Mtakatifu Paulo, wametoka kule kwenye hali ya zamani. Kwa hiyo sasa leo tumepita pale, tunawaalika siku ya Alhamisi waje kanisa kuu, maana kule tunakutana tena na mabodaboda mara ya pili, tuendelee na malezi. Sasa ndugu zangu, ni lazima na sisi, wiki iliyopita nimekutana kule kanisa kuu, nimekutana mara ya kwanza tumeanza hivyo na masuria wote wa vikarieti ya Moshi. Mimi nilifikiri kwamba hawatakuja, maana watasema sasa askofu anatuita alafu akatusuta hapo, akaongea mambo yake kila wakati anasema sisi tunaishi kwenye dhambi. Lakini wamekuja wengi wengi, karibu 1000 wamekuja wengi na ni wanyenyekevu, wamesikiliza. Tulikuwa tumeandaa mafundisho mapadi mbalimbali na wenye ndoa, baba na mama, mfano wa ndoa tunavyowaona, wakawaelimisha. Tumesumbuliwa na mvua sana tangu saa 4 mpaka saa 11 tulikuwa pale. Sasa wamesema eti na wao mpaka wamesema mpaka ifike Pentekoste watakuwa wameshafunga ndoa wote. Lakini najua ni vijana wanatusumbua tu bila shaka, lakini kwa hakika litatoka jambo kama lilivyotoka kule, kama ilivyotoka kule Marango. Sasa na nyinyi hapa parokiani, baba paroko, ningewaomba tufunge buti, tusilalamike tu kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo hawafiki, vijana wetu hawafiki, yani sijui kuna sehemu ambayo wanatengeneza pombe haramu. Twende huko, tuteremke huko na msalaba mtakatifu, tuteremke huko tukapige magoti, tusali rozari, tumwombe Mama Bikira Maria, mama wa familia, atuombe. Msiseme tu alafu tunakaa hapa, tufanye kazi. Ulimwengu wa sasa hivi tulikaa hapo ndani tu, kanisa la sasa hivi sio la kukaa parokiani alafu watu waje wapate uogofu. Lazima tuwafuate kama tulivyopata wale vijana wa Marango, na sasa tumewapata na kuwaalika vijana wa mabodaboda. Jumatatu ya Alhamisi tena tunakutana nao wiki inayokuja tu, mwezi unaokuja, na nyinyi mlete, tunakutana Mashati, mulete masuria yote ya hapa, tuje tukaongee. Tunakuja kuongea pamoja, yaani sio msiogope, tunakuja kuongea na kula chakula cha mchana pamoja. Hilo ni baya? Hilo ni baya? Kwa hiyo mje vijana, msiogope, ni mambo mazuri tu, mtafundishwa mambo mengi, halafu nyinyi wenyewe mtafikia mahali muamue. Lakini vizuri uje nao, uje na watu wako, usiogope. Halafu yale tutakayeamua huko unakuwa unayafuatilia. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, tumeshambuliwa, kanisa Katoliki tumeshambuliwa, ni mambo ambayo yako kwenye Ulimwengu wa sasa, modernity ni usasa, na sasa ni lazima tulinde utakatifu wa Kanisa Katoliki, tulinde utakatifu wa familia za Kanisa Katoliki, tulinde hizi nafsi za Kanisa Katoliki. Zikichafuka, Kanisa Katoliki lina jina sana ulimwenguni sana. Ikichafuliwa na sisi wenyewe tukichafuka, watu hawatapata matumaini, hawatapata mahali pa kupata faraja na kwenda kuuliza jambo. Niwaombe sana ninyi mlioko huku mpakani, mnaguzwa na hilo zaidi, maana mpakani daima ni maeneo ya hatari. Tunawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Muendelee kustawi katika Kristo mfufuka. Msiogope, msiogope changamoto wala msiogope matatizo. Tunaye Kristo mfufuka, tumaini letu. Kama tuna imani naye, tutatenda mambo ya ajabu. Tumsifu Yesu Kristo.